Night, let me tell you one thing. Only one like this. Hmm? You know, sometimes you seem like I am not stupid. Eh? You say it is yours. Okay, it is yours, yes. But who put inside there? Who entered inside there is what I want to know. Don't be silly. Don't be silly, okay? Talk to me right now because I will beat you and even neighbors cannot come to rescue you. Hmm? I will close these doors. I will give you a very thorough beating and even neighbors cannot come here because I will finish them. Open your big mouth and answer me correctly. Don't think when I am like this, I am not listening. I am listening very, very well. I am listening. Talk to me. Who put it there?
Mother, please. Mama, acha tuongee kesho wakati uko sober. Because right now, whatever you are talking, I'm not understanding you. Chenye mimi nitaongea hautaelewa. So kindly, let us talk tomorrow.
Ah, so I am not sober.
No, mama, Wait. Mama, wewe ukiongea mimi nakusikiza. Hata mimi wacha tu niongee ukinisikiza.
Okay.
Just give me time to explain. Because right now you are not sober. Whatever you are talking, mama, we are not even understanding. Hatuelewi anything. That's why nakwambia we better talk tomorrow when you are sober.
Walai, hii mambo yenyu inataka tu pasta. Hii mambo yenyu penye imefikia inataka tu pasta. Juu sasa hizi ni mawati. Mpaka mama ameanza kukunywa pombe na ni Sunday. Sunday mama unaendanga kanisa, unaendanga church. Lakini ebu ona vile shetani ni mdanganyifu. Mama umeanza kukunywa pombe, alafu wewe Night. Kama mama anakuulizia kitu na unajua ni ukweli, si umwambie tu na hii story iishe. Si kama iko sema eh, kama hakuna hakuna. Ni nini mtashindia tu kwa nyumba makelele hivi kila siku? Hivi ndio tutaishi? Ai. Mimi nitaenda niishi na dadi, niwaache hapa mupigane muuane. Juu hiyo ndio kitu mnatafuta. Ah, mi ama niende niite pasta. Ai.
Yewewe sitieria. Koveria visarenge. Odiero kulukulu kachanga. Kuyenda kuita pasita nini? Kwani umesikia kuna mtu amepagawa?
Yes!
Is anybody here catched with demons? You want to call pastor to come and pray for that person? Shida yako ni nini wewe? Eh? You want to go and call a pastor for what? Is person sick here to come and pray for that person to remove demons?
Mama, si ati lazima ukuwe umepagawa. Si kondoo yake inapotea, kondoo ya pasta inapotea. Na Biblia inasema, hata Mungu anasema, hata teacher wa Sunday school alitufundisha ati kondoo moja ikipotea, mchungaji anaendanga anatafuta hiyo kondoo. Si pasta akuja kutembelee mama? Ebu ona Sunday unalewa. Sunday mama, wakati ulikuanga mama wa kanisa. Pasta akuje tu akutembelee.
Koveria singwa mwateba ye. Akuja atembelee nani? Kwani mimi ni mgonjwa? I am not sickness. Okay? Pastor akuje kwa nyumba yangu, kwani amepotea mlango? Ajui kwake?
Yesu!
This is my house. Nobody, no man, I am telling you, no man to step in my house. Ako na nyumba yake. Kwani akuja atembee kwa nyumba yangu? Kwani hapa ni archives? Anakuja kucollect data gani? Hapa ni kwangu. Pastor aende atembelee wagonjwa huko Kenyatta. Aponye wagonjwa. I am not sick. Sikuniambia humbwoga bwoga nombo pastor, pastor. Akuje kwa nyumba ya nani? Kwani amepoteako mlango mwateba ye?
But mama, truly, you need deliverance. Turu is right. Turufosa anasema ukweli, mam, pastor aitwe tu. Hii si kawaida. This is not normal. Mama, it is our first time to see you drunk. Haujawahi lewa kwa hii nyumba. Unakwanga Sunday kanisa. Church. Mtu wa church ameingia kwa pombe. Mama, hii ni pepo. Unafaa utolewe hii pepo.
Eish. Wacha kuweka pombe and church in one sentence? Kwani nani aliwaambia? Who told you ati watu walevi hawawezi enda mbinguni? Nani alikuambia walevi sio watoto wa Mungu? We are all children of God. Pombe ni kinywaji tu, tabia ndio it matters. Your behavior is what matters. Alcohol is not problem, okay? Pombe sio shida, shida ni mtu amelewa anakaa aje na anafanya mambo gani. Mimi nimetusi mtu? Have I abused anybody? Have I walked naked? Eh? Kama ningekuwa nimetusi watu ama nimetembea uchi, ndo mungetanganisia pombe ni mbaya. Sisi wote ni watoto wa Mungu na tutaienda mbinguni. Mwache kuniambia. Mwache ye. Kwanza chukua hii simu. Chukua.
Nataka muniombee.
Pesa iko hapo ndani. A lot of money. You want to go and do shopping for your kid. The kid is inside there. You don't want to tell me the truth, but I know it's there. Go and buy napkin. Go and buy blanket. Go and buy munyonyis.
Hey, Mungu wangu jamani.
Okay?
Mama, sasa hizi ni gani hizo? Mama, what are these? Mama, si tuongee tu kesho ukiwa sober. Mama, what are these?
Mwache baye. Are you abnormal? Are you out of your mind? See, I am telling you, money is inside there. Go and buy kids things.
Night. Night, chukua. Chukua pesa, pesa, ayaye. Chukua twende tu withdraw. Wewe unalalia deal aje? Bahati inakufungulikia mlango, we na wewe unang'edha ng'edha hapa ati nyenye nyenye.
Ona.
So chukua twende tu withdraw.
Ona kamwizi. Katifu. Katifu is advising you to steal from me, yes? Turufosa.
Yes, mama.
Unaambia nini Night? Unadhani tu vile mimi niko hapa? Mimi sio mjinga, si ndio? You are thinking that the way I am like this, I am not stupid. What are you telling Night?
Hakuna mama, mi naambia tu Night aende anunue vitu zenye umemwambia.
Oh, mwambieko. Tell her, you know, when I tell Night something, is seeing me like I am foolish. Yani anaona ni kama mimi nimeharibika kichwa. Eh? Upange simu ni wi. Who is calling that phone?
Mama, ni pastor.
Pastor? What is pastor wanting? Eh? What is pastor wanting?
Anataka kujua kwa nini hujaenda church.
Ati anataka kujua kwa nini sijaenda kanisa. Receive the call. Tell pastor I was not able to go to church because Karayo swallowed pegs.
Jesus is Lord.
Mwambie Karayo alimeza pegs. Foolish!